Na wakati walinunua shamba kidogo pale kando, waliomba huyu, walisema watatumia hizo gunia waunde hema la vijana. Hapo ndio tulianza kuabudu Mungu wetu tukiwa pale kwa kona. Na sasa hivi leo nafurahia wamekaa kwa kanisa ya heshima, na ni kwa sababu ya msingi ambayo walitupatia. Na kushukuru tu mzee Meja sababu yeye, lakini ile mambo anatendea Mungu ndio ile baraka sisi tunapata. Hata ukiniuliza wao watu wote nimesikia kuna mareverend kwa hii familia, lakini yule mtu analeta baraka ni huyu Meja kwa vitendo ambaye anafanya kwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba pia sisi tushikwe na hiyo roho tuweze endeleza kazi ya Mungu. Kukaa, asante sana kwa kusimama na vijana wako. Wewe ulikuwa tu askari kanga, ulikuwa tu ule askari wa kupiga hivi na kupiga saluti na kufanyia mkoloni kazi, lakini ulijikaza sana kusomesha watoto wako. Sasa hivi vile umekaa hapa, tuko na daktari Dr. Charles ambaye amekaa hapa. Ulikuwa unauza kila kitu yako kuhakikisha watoto wako wamesoma, na ulihakikisha mzee Meja amesoma kwa shule mzuri ndio aweze somesha hawa wengine. Nakumbuka uliniambia story kwamba ulikuwa unafanya kazi Kapenguria huko Kitale, na vile ulikuwa kule, mzee Meja ingefaa kuje interview hapa St. Peter's Mumias. Huyu kukaa aliendesha baiskeli kama amebeba mzee Meja kutoka Kitale kuja mpaka Mumias kufanya interview. Akafanya interview, alafu jamaa akaanguka hiyo interview. Akaanguka. Sasa tena kukaa kesho yake asubuhi tena mbebe tena na arudi na yeye wapi? Kitale. Wakafika Misikhu, tairi ikapasuka ya baiskeli, ikabidi wamalizie safari mpaka wapi? Hiyo ilikuwa bidii, ilikuwa bidii kabisa. Na hakuwa mtu wa pesa mingi, hakuwa na pesa kabisa, lakini alisomesha hawa vijana wote. And I want to take this opportunity to celebrate you. Mimi kibinafsi umekuwa nguzo yangu. Wewe ulikuwa askari jela. Saa hii mimi mjukuu wako nimeweza chaguliwa mpaka nikakaa kwa bunge la kitaifa. Jina Malala, jina Malala imeandikwa kwa bunge na bado inaandikwa na bado tunasonga na kusonga mbele kabisa. So mimi naomba Mungu akupatie maisha mazuri, apatie Kuhu maisha mazuri, mufike 2027 muone nikiapishwa kama gavana wa tatu wa kaunti ya Kakamega. Naomba kabisa, kila siku na kuombea. Jambo la mwisho ni kusema kwamba huyu kukaa ndio ako na historia ya jamii yetu. Ukiangalia pale kwa Wanatsiri ni yeye na mzee mwingine mmoja wamebaki. Hao ndio wako na historia, wanajua vile tulitoka kule Lunza tukaenda Msango tukakuja mpaka hapa, na wanajua relatives wetu wote. Mimi kila siku nasema nitakuja, kila siku ananiambia hiyo historia, sababu mimi siwezi amini historia ya Uncle Richard. Atatudanganya. So ningependa kukaa uzidi kutuambia hiyo historia, ndio pia sisi tupeane kwa watoto wetu na vitukuu zetu ambao wanakuja. Otherwise nikutakia mema. Leo tumekuja kusherekea na ndiposa nimekuja na timu kubwa. Nimetembea na watoto wangu wengine wako hapa. Tuko na Regan. Wapi Regan? Akuje, huyu ni mtoto wa Jimmy. Unajua Jimmy Nyikuli? Huyu ni Regan. Just say hi. Yeah.
Habari zenu. Najua wetu anakuanga ametukazia huko Nairobi.
Niruhusu niongee kidogo.
Yeah.
Kwa majina naitwa Rika Kikui, mimi wa Zipporah. Nimeona jina yake pale.
Yeah.
Apart from that, I was tuseme one of the believers of the church. Nimeona hii kanisa ikijengwa. Kwa tunashiriki pale sio kwa kanisa pale.
Matope.
Mwalimu Justin amekuwa mwalimu wangu wa kwanza. Nimeona mwingine hapa anasema alikuwa anakuwa discipline, pia alikuwa anatembea discipline sana. Sana, asanteni sana. It's so nice to see the growth and growth here over time, and we really just appreciate God for everything. Also, happy birthday to our Kuka. Wewe ni kuka yangu sasa pia, because we part of this church, this family, and we just want to wish you well as you progress life. Thank you so much.
Asante. Asante sana. Jimmy angekuwa hapa lakini amepata shughuli ya kitaifa. Tuko vile vile na watoto wangu wawili, wengine wapi? Mkikuyu wangu wako wapi? Gitau hayuko. Na Hari, mkuje mseme hai haraka kidogo. Nimechukua watoto wengi nakaa nao, wengine wa Kikuyu, wengine wa Jaluo. Gitau huyu. Hawa ni watoto wangu niliwachukua kama wako class 4. Huyu anatoka Ol Kalou. Atusalamie kidogo.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina ni Geoffrey Gitau. Natoka huko pande za Ol Kalou. Vile mnaona jina Malala inatembea hadi huko Ol Kalou. Lakini tunashukuru Mungu and we are happy for you. Vile tunaona mambo inaendelea na unazidi kuona mengi, wanavyosema kuishi kwingi ni yes. Huyu mzee ameona mambo mengi sana, hata yeye tunamtakia pia aishi, atuone pia sisi tukiendelea. Asanteni sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Ari Sije. Mimi kwetu ni hapa Munyore hapa, Munyore Koko Rwanda. Na kukaa na furahi kuona saa hii na napenda endelee kuombea kanisa, endelee kuombea kukaa. Miaka ni 650 ama
Yes.
miaka ni 650 na Mwenyezi Mungu akulinde kukaa.
Yeah. Asante. Bas. Hivi ndio inafaa uintroduce familia yako, Uncle Charles. Hapana kusema watoto wanacheza huko nje. Kuja na register yako yote. Nimetembea hapa na wageni wamekuja kunitembelea kutoka kule Eldoret. Wanatoka kule Eldoret na ni wageni wetu wa chama chetu cha DCP. Wamesema tu wakuja wanitembelee leo, nikasema nikuje tuombe nao kwa kanisa yangu. Ningependa tu kwanza kabla ni invite waheshimiwa wawili hawa wasimame tu Eldoret, kutoka Eldoret, Uasin Gishu, kutoka Uasin Gishu simameni, wako pale, wamekuja kutembea kwa boma ya Mzee Malala. Huyu mzee tumemletea wageni wengi, hata wakina Gachagua, wale ambao wanatafuta urais, marais wote wamekuja kwa nyumba yake kumsalamia. Wakina Kalonzo, kila mtu amesalamia mzee huyu kwa sababu ya ile kazi ametufanyia. Ningependa kuinvite incoming MCA wa kule Huruma Ward. Huyu ni MCA kule Huruma wa chama cha DCP, na tulijuana kama niko darasa la 3 hapa St. Peter's Primary, na tumekuwa marafiki. Yeye ni Mkikuyu, lakini tumekuwa marafiki kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Sasa yeye ndio anaenda kupeperusha bendera ya DCP pale Huruma Ward. Nataka tusalamie.
Asante mheshimiwa. Kanisa pamoja na washirika pamoja na mama yetu, mama ya Kilio pamoja na Kilio, baba yetu pamoja na ukaa yetu na kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Tufanyaje?
Siku Bwana Yesu asifiwe.
Alafu ndio tutamsindikiza akitoa kesho yake.
Asanteni sana. Siku ya leo niko na furaha Pia mimi nilifika hapa kuja kuongoza ama kuja kushuhudia birthday ya Guka, na nimeshtuka sana. Sio wengi wanafanyanga sherehe kama hii. So familia Malala, mbarikiwe sana kwa kuweza kukumbuka Guka yetu na Mungu aweze kuwazidishia. Mimi ni rafiki ya Malala, tulisoma na hao pamoja na Kosi pamoja na Moffat, tulikuwa kama familia.
Ule jamaa alisimama akapewa kiti huko Sugoi kwa Jubilee.
Wakati ya birthday mama yetu alikuwa anakuja Mumias Boys, tunakaa sisi wote na tunakula pamoja.
Alikuwa anaitwa nani?
So hii jamii ya Cleophas Malala haitakuwa ya ukabila, haitakuwa ya kubagua watu. Vile vile tumekuwa marafiki tangu kulikuwa na petrol station hapa, mimi najua inaitwa Aji ambaye inaitwa Mweka. So huyo ni mjomba yangu, anakuwa rafiki ya baba yetu ambaye ni baba ya Moffat, baba ya Cleo. So mimi naomba tu familia ishikilie Cleo kwa maombi. Ukiona sisi tumetoka Eldoret huko kote, tunatambua Malala na uongozi ya Cleophas Malala. So kukaa pamoja na baba ya Cleo, nawashukuru sana, pamoja na mama ya Cleo. Cleo ni kiongozi wa Kenya. Cleo si kiongozi wa Kakamega peke yake, kiongozi pia sisi Eldoret. Tuko na rais huko, lakini tuwezi kufikia, lakini tunaweza kufikia Malala. Si Mungu aweze kuwabariki. Asanteni sana, na wacha nirudishie Cleo yetu. Na Cleo, mimi nakwambia mahali penye utaenda ndio sisi tunaenda. Ukisema tunaenda huku, tunatoka Eldoret, pia sisi tunaenda penye unaenda, kwa sababu tunakuamini na tunakuheshimu sana. Asanteni sana.
Asante. Asante sana. Huyu Haron nashanganga na yeye sana. Wakati tulikuwa kwa ANC, yeye alisema yeye ni Mkikuyu, anaishi Uasin Gishu, lakini anaingia kwa chama cha ANC. Ile siku nilitoka nikawa Secretary General wa UDA, akaingia kwa UDA. Nikitoka nikienda kwa DCP, akanifuata kwa DCP. Na ametembea na mimi tangu nikuwe class 3. Na hiyo ndio urafiki. Pale Eldoret tuko na watu wengi ambao wanaishi, sio jamii ya Wakalenjin peke yake. Tuko na Waluhya, Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, wote wanaishi pale town. Na ndiposa mnakumbuka mwaka wa 2017 tulikuwa na mbunge ambaye alishinda tikiti ya Eldoret North, Turbo. Hapo Turbo ndio constituency ya William Samoei Ruto, lakini Mluhya ndio alishinda nini tiketi hapo, sababu jamii zimechanganyikiwa. Sasa hapo kwa William Ruto, hapo kwa hiyo constituency saa hii inaitwa Turbo. Hapo ndio Faruk anaishi, hapo ndio William Ruto anaishi. Sisi tumeamua tunataka tusimamishe mtu ambaye sio wa jamii ya Wakalenjin na tuhakikishe ameshinda hiyo kura. Nataka MP MCA wake tumshinde kwanza kutoka kwa ward, ndio yeye akishashindwa hapo akubali matokeo, si ndio? So tumekuja hapa vile vile, pia tuko na kijana wetu Omondi ambaye anaishi pale Eldoret na anasimama ubunge katika hiyo constituency kwa chama cha DCP, chama cha kitaifa. Salamia watu wa Moshi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mbona sioni mkiwa na furaha? Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu na kiongozi wa na nyinyi wenyewe mnajua utamu wa uongozi, si ni kweli? Lazima watoto wafanye nini? Wasome. Lazima tuwe na matibabu kwa mahospitali zetu, si ni kweli? Ama si saa hii ukienda hospitali unauziwa dawa na government itself. Ni kweli au uongo? Na ukifika pale lazima ubroke kwanza ndio utibiwe. Sasa saa hii tunakuja na chama kipya, chama ambaye inasimamia kila mtu, kila mwananchi ambaye ni DCP. Sisi tukiwa pale Turbo, sisi hatuna uoga kiongozi, sisi hatuogopi. Na sasa sisi kitu ya kwanza tumepata blessing kutoka kwa kanisa, kutoka kwa boma yenyewe. Sasa tumetoka hapa tukiwa fresh.
Sasa tunarudi huko, mambo itakuwa tuwalala DCP kila kona. Ni kweli hatuna mengi na mengi, bado tutaongea mbele na bado tunazidi kuja nyumbani, because hapa ni tumekuja kuchukua blessing na siku ya kwanza, na bado tutarudi hapa.
Nyumbani.
Sisi bwana tutishe bwana. Na hapo hapo lazima tunoe kitu. Tatu iko bure, kiongozi, tatu iko bure.
Yes.
Haina mtu, haina mtu, lazima tuende tuchukue mke. Si ati tunabembeleza hivi.
Yes.
Tunachukua.
Asante. Asante.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Kuhu. Hawa watu wakina Kuhu wanaongea kwa fujo sana. Huyo nyanya yangu anatoka kule kwenyu. Ugenya, Nyaugenya. Yeah. Sawa sana. Ndio maana wanasemanga mimi naitwa Omondi. Asante kabisa. Thank you. Asante. Sasa ni kushukuru tu kanisa. Thank you so much madhabahu. Naona masaa imeenda, lakini kuwakumbusha Wakenya wote kwamba ajenda yetu ya kumuondoa William Ruto is alive. Ni lazima aende nyumbani. Na mumeona jamii zote zinajipanga. Mumeona ile jamii ya Wakikuyu kule Ol Kalou walionyesha umoja kwa kupiga kura kwa kikapu moja. Umeona jamii ya Wakamba wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wako pamoja. Umeona tumeshikana na Matiang'i, jamii ya Wakisii wako mahali pamoja. Sisi vile vile ningependa kuambia watu wa mkoa wa Magharibi, ni lazima tushikane pamoja, tuweke kura yetu kwa kikapu moja. Na mimi nimekuwa kiongozi ambayo nimekuwa nikisisitiza mambo ya Luhya Unity. Mumeona kijana wetu Sifuna ambaye amesimama, amejitolea. Na sisi tumesema hata kama tuko kwa vyama tofauti, ni lazima tusimame na nani? Sifuna. Na vile tunasema hiyo, tunataka tukishikana. Sisi Waluhya peke yetu hatuwezi tawala Kenya hii. Hata tuwe wangapi, hata tupige 100%, hatuwezi tawala Kenya hii. Ni lazima tushikane na viongozi wa kutoka kabila zingine. And that is why mimi nimeamua niende nishikane na viongozi wa jamii zingine, niletee mtoto wetu support. Nimeongea na Riggy G, Riggy G amekubali atafanya kazi na Sifuna. Nimeongea na Kalonzo, Kalonzo amekubali atafanya kazi na Sifuna. Sasa mturuhusu tuende tutembee nje, tulete mtoto wetu watu. Na unajua mimi ndio naonanga nyota ya naonanga barabara kabla watu wengine waone. Wakati nyinyi wote mlikuwa mnasema Raila TB Mtialala, mimi nilikataa. Nikaenda mahali serikali ilikuwa. Mnakumbuka? So this time round nawaomba tafadhali munisikie. Mimi nitashikanisha hao watu wote na tutaunda serikali. Hii ni serikali ambayo sisi tuliunda, lakini wakatufukuza. Mliona ile kazi nilifanyia William Ruto hapa. Nilikuwa naongea, naongea, jasho inatoka mpaka akapata urais. Tukifika kule ndani akanirusha. Rigathi Gachagua alimsaidia, akafika pale ndani akamrusha. Sasa sisi tumeamua pia sisi tunataka tumrushe nje, si ndio? Dawa ya moto ni sasa, mtuombee, mtuombee. Vita iko kali sana, lakini tumesema tunashikanisha Kenya nzima, ni lazima William Ruto aende. Otherwise kukaa, ningependa kuku invite hapa. Najua leo uko na mambo ya kusema, tunataka usikie utasema nini. Baada ya hiyo tukusindikize. Wewe ndio mgeni wa heshima, ukuje. Yeah. Kabisa. Kukaa wangu huyu. Asante sana. Asante. Asante. Kuja.
Kiongozi wa kanisa, Ibada siku ya leo, watu na watu wote Wakristo wapendwa, Bwana asifiwe. Mwami Songo. Mimi ni kusema mulembe muno mwezi. Unamanya ta wala mwila Malala kuikanisa hii. Ikanisa hii hata niongee tu kwa Kiswahili watu wote wasikie.
Ongeza volume kidogo kidogo juu kidogo.
Kanisa hili napoona vile ilivyo namna hii, nasema ya kuwa Mungu ni mwema.
Amko smart. Moja ni pesa ngapi?
Bishop ndani ya hapa akamwambia tunataka kujenga nyumba ya maombi hapa. Akasema lete tujenge, muombee. Kuliko lete jembe pale kwa kutoka akaletewa jembe la kusaidia hapo kwa uwanja tu. Tukasema kama angekuuliza tuna pesa ngapi ya kuweza kuanza kujenga, hatukuwa na pesa, lakini Mwenyezi Mungu kuwezesha tukajenga kanisa. Tujenga kanisa tukawezeka na tukabuku na mbao. Sasa leo tumekuja tunaona kanisa ingine, miaka ijayo hao watu naona wadogo hii nyumba tajenga ghorofa ingine ya kwenda juu. Kama tunaona jenga hapo juu, kuna wengine watakuja jenga zaidi hapo. Ndio maombi yetu. Na kitu ambayo wazee wale walianzisha kanisa hili walikuwa wanakataa, wanasema mambo ya kanisa hii sio ilikuwa kwa kanisa hii. Ukitoa mambo ya kanisa hii kupeleka kwa barabara, mambo ya juu ya sokoni, umetoroka wewe mwenyewe. Kanisa hii ni kanisa ililetwa na Mungu, maana kanisa ya Mungu hatukuomba kutoka kwa parish ama kwa diocese, andika barua bana, naondoka tu asubuhi usiku, sasa kama tuliongea ndani namna gani, akasema acha aongee na vijana. Kwa hivyo hii ni kanisa ya Mungu, hapana kanisa ya Mungu. Tukija hapa kuja kwa maombi, tuko pamoja, Mungu atatubariki. Hiki kitu nileta hapa siku ya leo, parish ilikuwa na piga shukurani kwa kanisa hii yote, Serikali, Soro, Makoko, Fika, asante wiki iliyopita. Nilikuwa tumeambia pastor ya kuwa itakuwa wiki ya kwanza, sasa imekuwa wiki ya mwisho. Leo nimekuja kuambia Mungu shukurani, ikaa nje ya miaka 37 1988 serikali ikasema wamezeeka kwenda ile watu nyumbani. Kaja kuona huyu mjomba akiwa na miaka 3. Sasa naona amezeeka kama Malala. Yote tunapoambiaga ya kuwa huyu babu yako soma vizuri, ataongoza wengine. Na wewe ni mtoto wa Jehova mkubwa, nakwambia usome vizuri, utaongoza sababu ya nyumbani ambayo na mimi mali siku ya leo hatuna maneno mengi ya kuongea, tulikuwa kusema kuambia Mungu shukrani pia siku ya leo. Kwa hiyo sisi maombi peke yake tunahitaji baada ya Mungu tuombee. Kama nikasema ya kuwa wale wako hapa wageni, lakini hapana mgeni au anaenda mimi nabaki hapa. Je, kusema kuwa basi hii mbaya kama huyo akiwa wale wanaenda. Kwa hiyo yeye ataenda na wewe ubaki hapa. Kwa hiyo hii yenu ile kanisa mahali imefikia kama hii kanisa naona hapo peke yake hapa tena imebaki hapa. Nataka umalizie kanisa hili mwaka huu Leo development project nani? William Malala. Hapana, bali tunafikia hapo wengine. Sema tafuta nani? Nani? Sema sababu kutumia kiongozi. Kama ilivyo na mfalme akasema ya kuwa tumeshikilia mahali alipoachia. Na wengine kushikilia namna hiyo, nilikwambia shikilia mambo ya watu. Fanya kazi hii, Mungu atakubariki. Kama siku ya leo ilikuwa siku ya shukrani, na niko na shukrani yangu ambaye niko nayo kuambia Mungu shukrani mbele. Na wewe kama uchukua hapo umekuja na timu yako, utasema mwanza Bwana
Hakika bibi yako hujaintroduce. Sasa
Kumbe hii maneno iko kwa damu. Bwana asifiwe. Bibi yangu mchungaji. Mchungaji huyu mkubwa kwa maana na yeye kuja tena, lakini yeye ni mchungaji. Kwa hivyo yeye anakuja na heshima ya uchungaji.
Hiyo utasimama hapa kidogo. Mzee Meja, usimame hapa. Hii picha tupige, kumbuka siku moja. Haya basi, nataka tuite yule mtu ambaye amechunga kukaa kwa hii miaka yote, huyo ndio first lady. Yes. Huyo jamii ya Malala au wengine.
Mwali abakhulundu, abakambi bosi, Abakristo ba upendo, ndamukhesya mulembe mumwe, ndakhesya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye nende nyasaye ali upendo khandi ali nende. Bwana asifiwe. Esyamera Patricia Akinyi Malala, ndi mukhana mujeni khurula Bukheni. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Obulwale bwandira nakulenje kenyalungwa khusinjila tawe. Lakini omunwa kuso kubolanga. Ndenya khubola mbu Yesu ayerire. Yesu anatosha. Ukiamini Yesu, na Yesu hawezi kuacha wewe. Yesu Nyasaye nakulinda nikhwema imberi womwami okhusinjila makulu keke inyanga ino. Nyasaye woshimulakha ta, akhola maajabu. Mungu mtawala amusilia abana banje befu bangi. Meno mwesi. Upendo kwa Nyasaye indilakho mwana omukhulundu yagenda emirira. Abana baliwo balandira nesakala bandera kutoka orio muno. Naye shilungi likho lilishilila likho likhurera eshindu khulundusa abana bawulira khukhola orio muno. Orio muno omukhulundu mwibuli wanje okhwilisia.
Asante sana. Basi, wapi makofi ya kukaa na kuhuru? Hebu tuwaambie happy birthday. Happy birthday. Unaona vizuri. Hii kukaa ilikuwa ni kizungu 1955 wakati alikuwa anafanyia wabeberu kazi. Alikuwa kizungu hapa. Hii kizungu yote tunaongea ni yeye alitupatia. Basi sasa tunataka kukaa akuje apeane shukrani yake ya kuishi miaka kupita 93 years. Officially kwa kipande ni 93, lakini iko maneno. Ningependa tu apeane shukrani yake na vile vile pia
Bwana asifiwe. Nilikuwa nikitaka ya kuwa Wakristo ama Wakenya wote wajue ya kuwa shukrani ya Malala kwa hivyo mimi nimetoa hiyo vitu kuambia Mungu shukrani.
Acha tuhesabu tuone kama anatosha. Kama anatoshi, tutamwambia hiyo kesho. Haya, nataka tukihesabu moja ni 10,000. Hapo tunahesabu mpaka mwisho. Haya, twende. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100,000. Makofi kwa Mungu. Asante sana. Asante. Hey. Kama mzee ambaye alitaya miaka 40 sijui imepita anatoa shilingi 100,000, na wewe uko kwa kanisa hapa unasema hakuna kitu. That is very good. Nakushukuru, na kama iko mtu akusindikiza kukaa asindikize. Mose. Unaenda kwa 22211, alafu 111, alafu unaweka account number 49 85 8. Narudia, paybill ya kanisa yetu namba yake ni 222 111, yaani 2 mara 3 na 1 mara 3. Alafu account number ni 49 85 8. Tafadhali kama unaweza kusindikiza, tutashukuru. Basi pia mimi kukaa nimechallenge, nilikuwa nimekuja na kitu kidogo. Kidogo, nimeweka kwa mfuko ama ulishaweka? Okay. Nilikuwa nimekuja na kitu kidogo lakini umenichallenge. Sasa kama wewe umetoa 100, lakini mimi nitoe 101. Mimi nimetoa shilingi 101,001 nisaidie kanisa. Mimi ndio mdosi. Sasa kukaa nimekusindikiza, muendelee mweke hizi tiles hapa kwa niaba ya timu yangu nimetoa hiyo. And thank you very much. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa ni invite kama kuna mtu yote mwingine angependa kutoa, mnakaribishwa. Kwaya mnaweza kwa wimbo.
5,000, shilingi 5,000 hapo, makofi ya umoja. Asante sana. Thank you very much. Asante. Thank you. Ningependa kwa niaba ya MCA wetu wa hapa Mheshimiwa Akosi Chacha wetu ako hapa akuje apeane mchango wa MCA kama salamu ya mheshimiwa. Asante sana Chacha.
Basi walimu wefwe sijirene the Reverend kwaya familia ya mzee William Malala, His Excellency the Governor 2027, si anatosha matoshi. Mheshimiwa, lazima tuseme asante. Mzee William, Mungu 109. Kwa hivyo Mzee William naye ataishi miaka 100 kwa kila mtu ambaye Jumapili iliyopita, Mheshimiwa, sisi tulifanya kazi kubwa, tulichanga zaidi ya shilingi 600,000. Leo hii tumepata shilingi 200,000, tuko karibu milioni, na sisi si tunatosha. Mheshimiwa Akosi amesimama na sisi kila wakati, dirisha yake iko hapa, mabati yake iko hapa na kila kitu. Na sisi tunasema in 2027 tunasimama na wewe kama gavana wetu, Akosi atasimama kama mbunge, na mimi nikiwa hapa wakati unakuja kama gavana, MCA wako wa 2027 mimi Chacha Weche. Natosha sitoshi. Na mheshimiwa, unajua nikiwa MCA lazima nipewe. Niona nishirikishe kama mstari wa mfano. Ndio kwenda shilingi kilomita. Kwaya ipate kitu, walimu wapate kitu, na kila mtu apate. Asante sana.
Asante wewe, makofi ya Chacha. Chacha, nakuombea mema sana. Nataka ukuwe MCA, lakini kwa wata utoke. Ndio ambia pia Akosi mambo ya one term bana. Nataka nianze na good example. Mbunge wangu hawezi kuwa one term wa two term na mimi niko one term. Tafadhali. Confusion bana. Tena mbunge wangu hawezi kuwa na support baraza na mimi niko hapa. So injili fikisha kwake. Na pia wewe umfikie. Basi sasa nimesema kwamba kanisa hii nimeona imeisha. Na kidogo ni aibu kwangu pia, sababu natembea kwa makanisa mengi ambayo yameisha na yangu bado iko na chuma chuma ina eh? Sasa nataka chama wa committee shikana na mzee Meja mnitafutie tarehe pale mbele kidogo, nitaleta wageni wangu wale wakubwa wakubwa wale ambao ndio niwalete fanya harambee ambayo itamaliza mara moja hii, sababu kukaa amesema tumalize kanisa kabla mwaka uishe, ndio? Na kukaa, asante, nimeona hii kanisa mpaka mmejenga shule, mpaka tuko na shule kwa hii kanisa ambayo iko na watoto wangapi? 600. Hiyo ni shule kubwa kabisa. Asante sana kwa jasho yako hii inaonekana. So nina pledge kwamba nitaleta wageni. Nataka hata wale makuka wetu ambao walienda kabla wengine wazaliwe. Hiyo mtoto na kukaa anaitwa Kateshen, ambaye alizaa kukaa anaitwa Nangwe, ambaye alizaa kukaa anaitwa Nyinza. Alafu Nyinza Peter akazaa huyu William Malala. William Malala akazaa David Meja. David Meja akabahatika sana kunizaa mimi, alafu mimi nikazaa hiyo.
Kanisa na tutakuja kuunda, utanipatia tarehe. Otherwise, asanteni. Bwana Yesu asifiwe.
Tunazidi kumaliza, mwingine nitakuachia padri mpaka kwa keki tutakata tu upesi upesi wakati wa mkate ama we'll give the direction.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Nataka nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Cleophas Malala katika kanisa lake la nyumbani. We are much humbled to have you. I just want to thank God because the entire family of Mzee William Malala has been a blessing to this church, and it's our prayer that may the Lord continue to walk with you. Wapendwa ambao tuko hapa siku ya leo, I want us to learn something from this family because many times nimeshuhudia mara mingi watoto na jamii wakija pamoja kutoa ushuhuda jinsi ambavyo wazazi wao wamekuwa wazuri kwao, only the time they have passed on, and it's very disheartening. This family has given us a good example to testify makubwa ambayo mama na baba waliweza kufanya wakati ambapo wako na nguvu, wakati ambapo bado wanasikia. Ukiwa na kitu cha kufanya, mfanyie mzazi wako wakati bado anapumua. It doesn't make sense. Mvae nguo mzuri, mshone uniform, then mngoje wakati mzee ama mama amefariki, alafu mnakuja kutoa ushuhuda, mnasema ya kwamba walikuwa wa maana kwa maisha yenu. Hao wazee niko sure siku ya leo watalala usingizi mzuri, kwa sababu wamesikia ushuhuda ambao umetoka kwa watoto, ambao umetoka kwa wajukuu, vitukuu na zaidi. We want to say thank you so much to the family of Mzee William pamoja na mhudumu wa Bwana Mama Patricia Malala. To our son, Honorable Cleophas Malala, we really value you. We are actually praying for you. The future is bright. The future is promising. And next year, we shall come together as a family to celebrate what the Lord will have done for you. To my brother, Leon, I want to tell you this. Don't let anyone despise you because you are young. God had a reason to put you in this world. And as you aspire to become a member of parliament, be assured of our prayers. We shall stand with you. I was telling Major some other time that we are among the few people who voted for Honorable Cleophas Malala without even seeing him. Tuliona tu picha yake kama amesimama useneta, and we were quite sure he was a leader who will deliver. And we have seen what he has been able to do for the time he has been serving us. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Kama jamii ya All Saints, tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmejitolea as a family, not to do any other thing but to come at this altar to tell God thank you for the 93 years he has given to Mzee William Malala and 37 years after retiring from active work. Wengi ambao walikuwa na mzee tunavyozungumza wapo, but you have seen it's good as a family to just humble yourself and come and say thank you. It is something that we don't take it for granted. And may the Almighty God continue to shower his blessings to this family. Mwisho kabisa, tunaendelea na ujenzi wa hili kanisa. Tunataka tushukuru wale wote ambao wamesimama na sisi, and so to thank Honorable for deciding to create a date Tumpe tarehe ambaye atakuja na wageni wake ili tuhakikishe ya kwamba kanisa hili limeingizwa mwaka huu. I'm among the few people when I came here, when I was reading my vision